Asante kwa wimbo ambao kwa maneno unasema tunamwandama Yesu. Ni vizuri sana kumwandama Yesu, lakini isiwe kwa maneno bali pia kwa matendo. Leo tutajifunza maneno machache sana, neno ambalo linasema kuwa tayari, kuwa tayari. Sina uhakika kama watu wanaweza kuelewa vizuri neno hili kuwa tayari. Wakati fulani Wakristo walio ndani ya kanisa la Bwana wamejisahau kuwa tayari, wakilinga kwamba mimi nimo ndani ya kanisa la Bwana yatosha. Sina uhakika. Sina uhakika. Neno hili kuwa tayari, maana yake una uhakika kwamba niko tayari kwa ajili ya jambo lolote linaloweza kutokea wakati, saa yoyote ile, kwamba ikitokea hili najua ya kwamba mimi nitakuwa hivi kwa sababu nimekuwa tayari kwa ajili ya kupokea kila kitu. Sasa wakati fulani tunajidanganya sana kwamba mimi niko huko ndani ya kanisa la Bwana, basi mimi ni kwamba hakuna shida juu ya jambo hilo, wakati wote ni kwamba nitakwenda kwa Bwana. Unajidanganya. Unatakiwa lazima uwe tayari. Siku moja nilikuwa nawaambia watoto wangu, bahati mbaya tena nilikuwa kama nawapa somo sasa. Siku hizi umeme hakuna. Wao wakafikiri ya kwamba umeme upo tu. Tumenunua tochi moja na ile tochi inatumia betri. Na siku hiyo umeme ulipokuwepo zile betri zilikuwa zimefanya nini? Zimekwisha. Lakini hawakununua wakijua wazi kwamba wakati wote tutakwenda dukani na kuweza kununua betri. Bahati mbaya umeme ukakatika na maduka yalifungwa, hakuna, tukalala na giza. Kuna kajukuu kangu hapo kanalalamikia giza, huwezi kuamini. Kako wapi? Kako wapi? Ako. Kanasema giza, giza babu, giza, giza. Hakuna hata uvumbuzi. Ilibidi bibi yake aweze kumkumbatia tu, mwambie ni giza kweli na nini, baadaye apate usingizi aweze kulala. Ikawa somo sana nyumbani kwangu, nikasema kwa sababu hatukuwa tayari tukijua kwamba lazima kuna kitu kinaweza kutokea. Tunatakiwa lazima tuwe tayari, ndugu zangu. Mifano inaonekana kabisa. Wiki zilizopita, miezi iliyopita tumempoteza ndugu yetu Mwakiame ghafla. Na watu waliosikia kwamba Mwakiame alifariki walishangaa. Aliumwa lini? Lakini ni kwa sababu Mungu anatuonyesha kwamba sisi ni kama mvuke tu. Hatuwezi kutulia wakati wote, ni kwamba tusipojiandaa katika hali halisi ya neno la Mungu na maisha yetu, sio kwa sababu unajua, bahati mbaya ni kwamba vijana wengi, nina hadithi moja ndefu sana. Vijana wengi kwa mfano tunawachukua vijana wetu, nendeni mkasome Biblia, muongeze elimu ili muwafundishe na watu wengine. Akishamaliza yeye amjiona kwamba yatosha, anaona basi. Ukimwangalia mtu huyu matendo yake na maneno yake jinsi ambavyo alivyo, huwezi kuamini. Sio kuwa tayari. Kuwa tayari maana yake unakuwa tayari katika mfumo mzima wa kimungu, maneno na matendo yako, utii wako mbele za Mungu. Ndio unatakiwa uwe tayari kwa jinsi ile, kwamba kila wakati mama niko tayari, kwamba inawezekana kwamba Bwana akaja akanikuta niko Kariakoo, akanikuta niko Arusha, akanikuta niko Iringa, mimi niko tayari wakati wote kwamba Bwana atakaponichukua nina uhakika wa kuingia katika mji ule ambao Bwana ametuandaa. Bwana asifiwe sana. Hicho tu. Hatuna sababu nyingine ya kuhangaika katika dunia haya ambayo unayoyaona, unayoyahangaikia, yanayopita haya, watu walihangaikia na wameacha, wameondoka, wameacha. Unachotakiwa ni kwamba kuhangaika habari ya maisha yako ya baadaye ili kwamba upate kujifunza. Tulikuwa na mama yetu yule ambaye alikuja hapa, nadhani alikuwa Mbezi, akaja hapa akawa mkalimani wa yule mama Beki, lakini watu wengi walishangaa sana. Hata tuliposikia kwamba ameondoka, hatukujua kwamba ameumwa wakati gani. Ameondoka saa ngapi? Wakati wote alijua kwamba nitaondoka saa fulani? Hakujua. Wewe na mimi hatujui ni wakati gani tutaondoka, inavyotupasa tuwe tayari. Katika kitabu cha Luka sura ya 12, bahati nzuri Bwana anatuelekeza namna ambavyo tunapaswa kufanya. Sura ya 12 kitabu cha Luka. Sura ya 12 kitabu cha Luka, Mstari ule wa 35 mpaka 40 kwanza. Katika mstari wa 35 Biblia inasema, viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zimewaka, nanyi iweni kama watu wanaomngojea Bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wamekesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angelijua saa atakayokuja mwizi, angelikesha, wala asingeacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiodhani ndipo ajapo mwana wa Adamu. Saa sio msiodhani. Jiwekeni tayari, tendeni matendo yaliyo mema. Siku ya kwanza kama leo, amua kufunga milango yako, kimbia kwenda kwa ajili ya Bwana, maana hujui ni wakati gani, saa gani Bwana atakuja. Chakula hicho kinaweza kukuchelewesha kwa sababu kipo, na hata kama umekosa chakula nyumbani, wahi kwa Bwana, kwa sababu yeye anajua shida ulio nayo, anajua, anaona. Katika maisha yangu yote nimeamini ya kwamba Bwana anajua shida yangu, Bwana anaona maisha yangu, Bwana anasikia maombi yangu. Najua hicho, nimejifunza hilo, najua. Hakikisha hata kama nitakosa leo chakula, namwambia mama, Bwana anajua. Lakini sio unakaa unafanya kazi. Bwana anajua, anajua ya kwamba nina shida. Bwana anajua maombi yangu ninayomwambia, amini ninayokuambia mia kwa mia ni kwamba Bwana anaona, anasikia na anajua shida ulionayo. Usikate tamaa. Usiseme ya kwamba siwezi kwenda kanisani eti kwa sababu leo nina njaa. Kwanza nenda kamwambie Bwana, kwa sababu yeye anajua. Utashangaa, utaona. Mwambie, usikate tamaa. Mizali miguu yako inatembea, nenda kwa Bwana. Nenda mwambie Bwana, unaona na unajua, sina la kusema, wewe unajua ni nini ninachohitaji. Mungu hawezi kusema uongo. Mungu hawezi kusema jambo lolote kinyume cha mapenzi yake. Anazungumza vitu ambavyo anajua. Angalia anavyosema kwamba ninyi ni watoto wenu. Zaidi ya yote ni kwamba ametuweka katika viganja vya mikono yake, anatuona. Kwa nini uwe na mashaka? Wakati fulani umejitegemea wewe mwenyewe, unasema kwa akili yako ni kwamba nikiondoka biashara yangu itaoza, biashara yangu itakwisha, biashara hiyo yote ni kwamba iko katika mikono ya Mungu. Ndugu, namkumbuka kijana mmoja hapa ambaye yeye kazi yake ni kuuza kahawa. Alisema siku hiyo ni kwamba nahitajika kuja kanisani, na mchemsho wangu wa kahawa ni kwamba nimechemsha tayari, nahitaji kwenda kuuza, lakini nahitajika kwenda kanisani. Akasema kwanza nikafunika ule mchemsho wa kahawa kwanza niende kwa Bwana. Anasema katika siku ambayo nimeuza kahawa hakuna siku kama ile, ingawa nimechelewa kufika Kilingeni. Naamini kabisa Bwana anaona, Bwana anasikia. Nimepata shida katika maisha yangu, na hii naliongea mara ya pili. Niko kanisani wakati wa adha ambayo nimeipata, niko kanisani hapo mahakamani. Saa 6 nimerudi nyumbani, hakuna kitu nyumbani kwa mama. Siwezi kumuuliza kwa sababu hakuna kitu. Nimemkuta mama amekaa kimya. Nimerudi mimi, narudi tena kanisani jioni, nashindwa kurudi nyumbani. Hiyo ni mfano hai. Wengine ambao wanaokumbuka adha niliyopitia ni kwamba wataamini. Niko nyumbani, niko kanisani hapo mahakamani, saa 12, 12 na nusu, saa 1. Sijui mtu ametokea mbali Mikocheni anakuja huku Mbagala, kutoka Mikocheni anakuja Mbagala. Anafika Mbagala, anachungulia hivi. Sasa huyu sio mzee Digo huyu. Anaingia Mbagala, mzee, shikamoo, marhaba. Ah, kumbe uko hapa, mimi sijui. Ndio, anasema kuna fundi mmoja nimemfuata hapa. Alikuwa mama mmoja mwanamke alikuwa anashona hapo. Walikuwa wanamfuata watu wengi. Huyu anatoka Mikocheni amemfuata wewe mama pale. Huyu binti alipoondoka anaingiza kwenye pochi yake ananipa mimi shilingi 20,000. Yuko hapa hapa, Bwana sifiwe sana. 20,000. Naikumbuka mpaka leo. Nimeishi maisha ya ajabu kupita kiasi, lakini kwa sababu ni kwamba Mungu, ni kwamba ninachokueleza ni kwamba kina uhakika. 20,000 zilitokea wapi? Anapoondoka napiga magoti nasema hakika nimeamini ya kwamba Bwana unasikia, unaona, isipokuwa tunakata tamaa sisi wenyewe. Mama anashangaa, umekopa wapi? Nikamwambia sijakopa, tumepewa na Bwana. Tumepewa na Bwana.
Maisha yangu mimi yalikuwa katika mikono ya Bwana, ndani ya mikono ya wanadamu wenzangu. Yalikuwa katika mikono, yani yako mikononi mwa Mungu, lakini huyu Mungu akawatumia wanadamu wenzangu kwa ajili ya kuondoa kila kitu ambacho watu walizani ya kwamba nitateketea. Shetani alifikiri kwamba nitateketea, lakini sikuteketea kwa sababu Bwana mwenyewe ni kwamba alikuwa upande wangu, alikuwa anajua nini ninachohitaji. Katika mstari wa 40, kitabu cha Luka 12 mstari wa 41, Biblia inasema, Petro akamwambia Bwana, mithali hiyo unaotuambia umetuambia sisi tu au watu wote? Petro anauliza, hiyo mithali uliyotuambia tukeshe ni kwamba sisi tu wale 12 ambao tuko pamoja na wewe au watu wote? Yesu akasema neno moja, anasema Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara, ambaye bwana wake atamuweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Kweli nakuambia, atamuweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, bwana wangu atakawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake wanaume na wanawake, akila na kunywa na kulewa. Bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyozani na saa asiyoijua, atamkuta vipande viwili na vipande viwili. Kamwe atakuja siku asiyozani, narudia, atakuja siku asiyozani na saa asiyoijua, atamkuta vipande viwili, na kamwe fungu lake pamoja na wasioamini. Samani mlango ule, mstari ule nadhani urudie mstari wa 40. Bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyozani na saa asiyojua, atamkuta vipande viwili, na kamwe fungu lake pamoja na wasioamini. Nadhani kulikuwa na kosa la uandishi. Lakini akija sasa atakukuta wewe ukiwa na vipande viwili, nusu dunia, nusu Mungu, nusu maisha ya ulimwengu, nusu maisha ya mbinguni. Anasema huyu ni kwamba hawezi kupata nafasi mbele za Mungu, kwa sababu uko dilema, uko vuguvugu, yani wewe huko vuguvugu, nusu moto nusu baridi. Amua kuwa leo ya kwamba hakika ni kwamba wewe ni mmojawapo ambao uliochaguliwa na Mungu kwa ajili ya kufanya kazi yake. Uwe tayari wakati wowote unaofaa na wakati ambao siofaa. Uwe tayari wakati wa shida na wakati wa raha pia. Uwe tayari kwa ajili ya Mungu. Uwe tayari. Mtegemee Mungu katika maisha yako yote na kazi zako zote. Bwana atafanya, Bwana atakulinda, Bwana atakuonyesha njia. Lakini ukijitegemea mwenyewe unajiona ya kwamba unaweza kufanikiwa, lakini hatari yake ni kwamba utapotea. Watu tunajidanganya sana. Unaweza, kijana mmoja yeye ni fundi wa kupaka rangi, anapata miradi kweli kweli mikubwa, lakini ajabu ni kwamba mambo aliyo nayo huwezi kuamini. Nikamuita, ni mtaifa, sio Mkristo. Nikamuita, nikamwambia mwanangu, hebu niambie shida yako. Ambia kwa nini? Nikamwambia nakuona wewe ni kwamba unapata miradi mikubwa mikubwa. Kwa nini mbona maisha yako yanakuwa hivi? Hata watoto wanakosa kupata chakula. Watoto unafanya kazi, watoto wako wanapata shida. Unajua watu wengi sana, labda nilete kichekesho kimoja hapa. Idadi ya watu wengi sana, kila anachokula yeye sio ambacho watoto wake wanakula. Sijui kama unaamini hiyo. Anachokula yeye sio kama watoto wake wanachokula. Yeye anakula wakati fulani asubuhi, ukienda hata kwenye mahoteli hapo anakuambia lete chapati, lete sijui supu, lete sijui nini, lete nini, mpaka unaweza kumwangalia huyu jamaa mbona anakula hivi? Huko nyumbani ni kwamba naye ameweka hivi. Mimi huwa najiuliza sana. Naambia huyu jamaa ameangalia alivyokula hivi. Hii bajeti hii na nyumbani hivi kwa watoto wake. Sasa huyu sio namjua. Wakati fulani namkuta mzee Digo karibu, ambaye asante sana baba, lakini namkuta jinsi ambavyo ukitembelea nyumbani mama anahangaika. Nikamuuliza, wewe kwa nini? Naambia mzee, unajua matajiri zangu wakorofi sana, hawanipi hela. Nikamwambia ni kweli? Naambia eh.
Lakini sio kweli. Nilichogundua ni kwamba mtu huyu anafanya kazi ile, anawachukua watumishi wanakuja pale wanafanya kazi, lakini hawapi hata nini? Hata fedha. Yeye anakusanya akiweka mfukoni. Maneno ya Mungu yanasema nini? Anaweka katika mfuko, lakini kumbe anaweka kwenye mfuko uliotoboka toboka. Baada ya saa 2, saa 3 ni kwamba hakuna. Kwa nini? Amezitapanya kwa ajili ya kunywa pombe, sio fanya nini, hamna mfukoni. Akirudi akisema hana, wakati fulani hana kweli, kwa sababu zimekwisha, anangoja zingine. Watoto wanalia na njaa. Ndugu zangu, msifanye hivyo. Wapendeni wake zenu na watoto wenu. Muwe tayari kwa hilo. Hata wakati ule tunaweza kujibu mbele za Mungu ya kwamba hawa ni watoto ulionipa na mke ni ulionipa, kwa sababu umenichagulia wewe Bwana, mpe chakula. Mweleze ukweli, usimfiche jambo lolote. Mwambie wewe ni wangu, mwenzangu. Mwambie ukweli ya kwamba hiki 1 2 3 mtakuwa mnasaidiana na baraka mbele za Mungu mnaweza mkapata. Watu wanaweza kushangaa ya kwamba mbona maisha yenu yako hivi kwa sababu ya wema wenu, wema wenu kwa watoto na baadhi ya watu wengine ambao wamekuwepo. Kwa hiyo hiyo ni sehemu moja ya wapo katika kukesha, yani katika kuwa tayari. Unakuwa tayari kwa sababu Bwana amekupa watoto unawatunza. Unakuwa tayari kwa sababu Bwana amekupa mke, mtunze na mpende. Mwambie ukweli juu ya jambo lolote lile. Na mke vile vile ni kwamba kwambie wewe ukweli juu ya jambo lolote lile. Mnachopata kitunzeni, baadaye ni kwamba watunzeni watoto wenu na Bwana atawabariki. Biblia inasema yule asiyewatunza walio nyumbani mwake ni kwamba hata kuamini kwake ni bure. Kwa hiyo ni kwamba kuwa tayari kuna nyanja nyingi. Uwe tayari kwa matendo na maneno ili kwamba Bwana aweze kukubariki katika hilo. Kitabu cha Yakobo, milango yetu miwili ya mwisho. Yakobo sura ya 4. Yakobo sura ya 4. Kitabu cha Yakobo sura ile ya 4. Yakobo sura ya 4 mstari wa 16 na 17. Ya 4 mstari wa 16 na 17, Biblia inasema haya basi ninyi msemao, sio kama mmepaona. Mstari wa 10, tuanze mstari wa 13. Mstari wa 13. Biblia inasema haya basi ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida, walakini hamjui atakayowakuta kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo kitambo, kisha utoweka. Badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi. Lakini sasa mwajisifu katika majivuno yenu. Kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Msianze kuwaza kwamba kesho vipi, amna kesho siwezi kwenda kanisani kwa sababu hii. Uweze kujua kesho wakati fulani huko unakokwenda uweze kufanikiwa. Anza na Bwana, umalize na Bwana. Ndio maneno ya Mungu hasa. Kila wakati ni kwamba wewe usema kesho Mungu akipenda, mwambie, yani wewe maisha yako ni kwamba maneno yako mdomoni, Bwana, Bwana akipenda, Bwana atatenda, Bwana atafanya hii, atafanya, kwa sababu wewe ni baba yako, mtaje kila wakati. Ukiwa na shida mwambie maneno machache. Unajua baadhi ya watu wengi sana huwa wanafikiri kusema maneno mengi basi inawezekana kwamba Bwana ananisikia, lakini hata ukimwambia maneno machache, Bwana unajua shida yangu ni 1 2 3, basi wewe nakukabidhi kwa sababu unajua kutenda. Wakati fulani ni kwamba watu huwa tunapoweza kusema, wale wanafikiria kwamba maombi marefu, anasema nimekesha nikiomba asubuhi, wewe baba nataka, baba nataka. Hata mwanangu akiniambia baba nataka saa zote, naambia unanikera bwana. Wewe sema neno lako, nini unataka wewe? Kama ni nitacho nakwambia nitakutafutia na ujue kwamba nimesikia na nitafanya. Lakini saa zote ananigongea mlango, baba nataka, baba nataka, dirisha, baba nataka, baba nataka, tutaelewana vibaya. Sasa sembuse Mungu, Baba yetu wa mbinguni, unamwambia kwa unyofu, Baba nimekujia, shida yangu ni hii. Najua unaniona, najua unasikia na unajua ya kwamba ninayo shida, lakini nakukumbusha kama baba. Basi anatenda tu. Mimi nakwambia anatenda tu, anatenda, anatenda. Kweli kabisa, anatenda. Mimi nina ushuhuda wa kutosha, Bwana anatenda. Amini. Bahati mbaya ni kwamba shida yetu ni kwamba tunahitaji kuona wakati ule ule, wakati hiyo tunakwenda vibaya. Tumalizie kitabu cha Wafilipi. Kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 14. Katika mstari wa 14 Mungu anatuhimiza kwa kinywa cha Mtume Petro Paulo.
Anawaandikia wenzetu wa pale Filipi, anasema yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na hila kati ya vizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu, mkishika neno la uzima, nipate sababu ya kuona fahari katika siku ya Kristo, ya kuwa sikupiga mbio bure wala sikujitaabisha bure. Naam, hata nikimiminwa juu ya dhabihu na ibada ya imani yenu, furahini tena furahini pamoja nanyi nyote, nanyi vivyo hivyo furahini tena furahini pamoja nami. Paulo anawaandikia wa Filipi akasema yatendeni mambo yote pasipo manunguniko. Kama unanungunika acha, usifanye. Ukinungunika alafu unafanya ni upuzi, acha. Eti unafanyaje? Wewe wakati fulani unatoa, mimi bwana, lakini kutoa changizo basi hela yangu hii ya mwisho hii nikatoe, lakini watu wasije wakaniona sikutoa. Una faida. Hata kama unaweza kusaidia unasema nasaidia tu kwa sababu ni kwamba watu tumesema, lakini kusaidia hicho siwezi kusaidia. Acha. Una sababu gani za kusaidia? Biblia inasema yatendeni mambo yote pasipo manunguniko. Kwa nini unungunike? Kwa nini uweze kufungwa? Kuwa huru ndani ya Bwana, kwa sababu unajua, ndio maana akauliza akasema kwamba kuna mtoto mmoja aliambiwa ya kwamba Bwana nenda, baba yake anamtuma, mwanangu nenda mahali fulani. Huyu mtoto kwa ujasiri tu akamwambia, baba mimi siendi, sina nafasi, siwezi kwenda. Akamwambia mwingine, akamwambia nakwenda, lakini akamwambia mimi nimlizishe tu nakwenda, lakini siendi. Hakuna maana yote. Fanyeni mambo yenu kwa furaha na Bwana atawabariki, sio kwa manunguniko. Unamnungunikia nani? Kama huwezi acha. Hakuna sababu yoyote. Unajua kama huwezi acha, kwa sababu ni kwamba unapoweza kuacha ni kwamba kwanza Bwana anakubariki kwa sababu wewe ni mkweli. Ni mkweli. Sasa ningesema nini? Nimesema ukweli ya kwamba mimi siwezi kufanya, basi full stop. Lakini unanungunika, sio nzuri. Ni Paulo Yohana. Sasa mnajisaidia nyinyi vijana, kwa sababu mimi wakati fulani sasa hivi sijui. Kuna mtu mmoja anaitwa Diotrefe. Mwandishi wa kitabu anasema nini? Anasema ya kwamba huyu yeye mwenyewe alikuwa kanisani, lakini yeye ni kwamba hataki kuingia, na wale wanaotaka kuingia wafanye nini? Wazuie wasiingie. Sasa hivi kama hutaki si basi, hao wanaotaka kuingia si waache waingie ndani ya kanisa. Hawa ambao wanataka kufanya kwa sababu wameona kuna baraka, achana nao. Unaambia mimi si mmoja wenu. Lakini Diotrefe sasa alikuwa anawaambia baadhi ya watu wengine, msitende hilo. Dhambi huwezi kwenda. Jamani, nataka kuambia katika vitu ambavyo mwaka huu vimeniumiza mno, maisha Mwakyame. Sio kwamba watu wote waliondoka hawakuniumiza. Ameniumiza sana, ameniumiza, alafu nimejifunza mambo mengi sana katika maisha yetu ya kidunia. Ila ninachofurahi, Mwakyame alikufa kwenye kazi. Alisimama hapa, mimi nilikaa pale, alafu nikamwangalia, nikasema huyu mwanangu huyu amechoka kweli. Amechoka mno. Kumbe wakati huo inawezekana mwili wake ulikuwa ni mnyonge, lakini amechoka. Ananiambia baadaye, anakaa pale akasema, mzee Samueli yuko wapi? Nikamwambia Samueli amebanwa kweli kwenye kazi mpaka leo hataki kuonekana. Sasa nimechoka, na unamuona sauti yake inakwisha. Lakini nani alijua kwamba sasa, na yeye mwenyewe angejua angesema. Tulikuwa na Lukanga wakati tunamsogeza pale, fahamu zimekwisha, lakini bahati mbaya nzuri akafumbua macho yake kwa nguvu akatuona. Alichofanya kunyosha mkono na kunipa mkono wa kushoto huo, na mimi nikaupokea. Alikufa katika kazi. Wewe utakufa kwenye nini? Tutakufa kwenye nini sisi? Inawezekana kama sio wote wa kazi kama ya Mwakyame, lakini je, tutakufa tukiwa ndani ya kanisa? Tutakufa tukiwa ndani ya kanisa, tukiwa na matendo mazuri, tukiwa na tumaini ndani ya kanisa, tukiwa na maneno yaliyokolea munyu, yale yanayotufanya kwenda mbinguni. Je, uko tayari kwa hilo au ni maneno tu? Tusijisifu leo ya kwamba tuko ndani ya kanisa, lakini tuna msalaba mkubwa kweli.
Shetani anaingia ndani kutupepeta sisi, na kama uamini, we angalia tu matendo yetu katika makanisa yetu yote, uangalie tu, unaweza kugundua ya kwamba shetani anatupepeta. Tunahitaji kuweza kusimama imara sisi sote, kuambizana ya kwamba sio ndio, ili twende mbinguni. Bwana awabariki. Amen.